Shirika la Reli nchini Tanzania TRC limetoa ufafanuzi juu ya taarifa ambazo zilikuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii juu ya treni hiyo kusimama. Sasa nanukuu taarifa ya TRC. Shirika la Reli Tanzania TRC lina utaarifu umma kupuuza taarifa potofu zinazosambazwa na watu mbalimbali kuhusu kusimama kwa treni za EMU, Electric Multiple Unit, yaani treni mchongoko na changamoto za umeme. Ukweli ni kwamba tangu kuanza kwa safari za kwanza ya treni zinazotumia nishati ya umeme Juni 14, 2024, hakujawahi kuwa na changamoto ya umeme. Tunawashukuru wenzetu wa TANESCO kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa. Aidha, kilichotokea Novemba 3, 2024 na kusababisha kusimama kwa treni ya EMU kwa takriban saa 6 ni hujuma kutokana na kukatika ama kukatwa kwa nyaya zinazochukua umeme kutoka kwenye njia ya umeme kupeleka kwenye treni. Shirika la Reli Tanzania linauhakikishia umma kuwa hakuna treni ya mchongoko iliyopata hitilafu ya kiufundi. Tayari baadhi ya wahusika wamekamatwa na hatua stahiki dhidi yao zimeshaanza kuchukuliwa, ikiwemo kufikishwa kwenye vyombo husika. Shirika linawakumbusha wananchi kuwa bado wako kwenye kipindi cha mwaka mmoja cha matazamio, na kama changamoto zozote zinajitokeza, TRC itaujulisha umma kwa uwazi kama siku zote inavyofanya, na taarifa rasmi mtazipata kwenye vyanzo vyetu rasmi na si vinginevyo. TRC inawashukuru abiria kwa uvumilivu kipindi cha changamoto. Imetolewa na Fred Mwanjala, mkuu wa kitengo cha uhusiano.